Hii leo Hadubini Habari kwa Kina inayoletea habari inayomhusu kijana Baraka Satoke ambaye alilazimika kukatisha masomo yake akiwa kidato cha pili baada ya kuumia akiwa katika mazoezi ya sarakasi aliyokuwa akiyafanya yeye pamoja na wenzake katika uwanja ulio karibu na shule ya Imani Kitunda, nje kidogo tu ya jiji la Dar es Salaam, tukio ambalo lilisababisha zaidi ya nusu ya mwili wake kupooza. Fuatana na wanahadubini wetu ili kufahamu kwa kina kuhusu kisa hiki.
Siku zote wazazi wanapobarikiwa kupata mtoto huwa na matumaini kemkem kwa mtoto huyo, ambapo mara tu unapotimu umri wa kwenda shule, wengi wa wazazi hao huhakikisha wanalitekeleza hilo, wakilenga kumjenga katika maisha yake ya baadaye. Lakini pamoja na elimu hiyo, pia kumekuwepo na msisitizo wa michezo mbalimbali shuleni, ikilenga kupata vipaji vya watoto mapema kwa faida yao na taifa kwa ujumla. Lakini suala la kupatikana kwa kipaji mapema linakwenda kinyume kabisa na mtoto Baraka Satoke ambaye yeye ana umri wa miaka 17 sasa, aliyekuwa na ndoto kuwa mwanasarakasi bora nchini na hatimaye kulitangaza jina la nchi yake Tanzania kwa kipaji chake hicho. Ilikuwa Machi 14 mwaka 2016, ndoto za mtoto Baraka za kulitangaza taifa lake zikakatika. Huku ni wilaya ya Ilala Kitunda, eneo maarufu kwa jina la Kibeberu. Ni nyumbani kwa kina Baraka Satoke. Napata wasaa wa kuzungumza naye mawili matatu.
Ilikuwa mida ya saa 11 jioni, nilienda mazoezini. Nilipoenda mazoezini, kwa sababu mimi nafanyaga mazoezi ya kuruka sarakasi toka shule ya msingi. Sasa siku tumeenda kuruka sarakasi jioni, nikaruka sarakasi zile za kudabo angani mbili. Narukaga sasa, nilivyodabo ile ya kwanza nimeenda vizuri, ile ya pili sasa ndo kama vile kuto kupata mwelekeo, ndo nikafikia shingo. Kwa hiyo mwili wote ukawa juu. Ikatoka msisimko kutoka kichwani ukaja mpaka kwenye vidole, ndo mwili ukarudi chini. Ndo chanzo cha tatizo hili kunipata.
Sasa baada ya kupata, umeenda hospitali, uliambiwa nini? Yani tatizo sasa nini kimetokea?
Hospitali nilivyoenda, tatizo hasa walichoniambia kwamba nimetingisha uzi. Wenyewe wanasema ni spinal cord system, kuna uzi ambao upo katikati ya uti wa mgongo. Nilipoutingisha sasa huo uzi umepinda. Wakanifanyia operation hapa shingoni, wakaniambia kwamba utarejea kidogo kidogo uzi, kwa utakapoendelea kunyoka taratibu na wewe ndipo utakapoanza kuona mabadiliko tayari utaratibu.
Sasa ni vitu gani walikwambia uvifanye ili uweze kuendelea kupata hizo nafuu, au hakuna chochote ambacho uliambiwa?
Kikubwa wao walichoniambia kwamba inabidi mazoezi ya mara kwa mara. Wakaniandikia kliniki pale pale physio pale pale Muhimbili, kliniki ya mara kwa mara ili nivishtue viungo, nivisikae kwa muda mrefu bila kufanya mazoezi, kwa kwamba itakuwa ni shida sasa kurudi kwa haraka. Ndio hivyo.
Na wewe sasa unafuata hayo masharti au imekuwaje?
Kiukweli mara ya kwanza nilikuwa naenda physio, lakini kwa baadaye ilishindikana kwa sababu nilikuwa natumia bima, lakini bima ile iliisha. Na kiukweli hapa nilipo naishi na mama peke yake, baba ashakufa muda mrefu, na mama mwenyewe ndo kama hivyo, hana msaada kusema wa kifedha na kusema atanipeleka kila siku physio na kunilipia, alikuwa hana. Sasa ndio maana ikashindikana mimi kwenda kila siku physio. Kwa hiyo kabisa niwepo nyumbani, lakini ikashindikana, lakini natakiwa niwe napelekwa physio kwa wiki mara tatu.
Sasa unawaambia nini wanaokutazama hivi sasa?
Mimi nachoomba wanaonitazama Watanzania wenzangu, naomba wanisaidie msaada.
Cha kwanza, hata kiwheelchair kinachotembelea sio changu, sina kiwheelchair, ni hiki nimeazimwa. Na kingine ni kuomba msaada ili niendelee na mazoezi tena physio kule kliniki. Na kingine nilikuwa tunaomba kwamba kama kuna msaada tutokee kwamba nitapata hata mtu kunikatia bima tena, kwa sababu bima itanisaidia wakati wote nitapokuwa nimepata tatizo tena, ili kwenda kule hospitali, kwa sababu msaada kifedha kiukweli hatupo vizuri. Kiukweli mimi sarakasi nazipenda, ni mchezo ambao naupenda toka mdogo, kwa sababu mpira mimi nilikuwa siwezi kucheza, hata ningekuwa uwanjani nilikuwa siwezi kucheza. Sarakasi nilikuwa nazipenda, na lengo langu kubwa nilikuwa nataka nije kuwa mwana sarakasi, mwana acrobat mzuri kwa baadaye, kwa sababu ili itakapotokea zile mashindano hata kutoka nje, ili nami nikaitangaze nchi yetu, kwa sababu nilikuwa tayari kusema kuna kufunzu, nilikuwa nishaanza kuiva, na ndio mchezo ambao nilikuwa naupenda kuliko michezo yote, na ambao ni mchezo ambao toka mdogo tulikuwa najifunza huo peke yake.
Yaani wewe mpaka sasa hivi ni wapi ambapo una mawasiliano yameishia?
Mawasiliano yameishia hapa. Mawasiliano yameishia hapa, huku hakuna mawasiliano. Mawasiliano yako hapa kuja huku juu.
Mtazamaji wa kipindi cha Hadubini Habari kwa Kina, umemsikia mwanafunzi Baraka ambaye yeye alikuwa anafanya mazoezi kwa lengo la kutaka kuwa mwanasarakasi bora hapa nchini, ikiwezekana akaitangaze Tanzania huko na mataifa mengine. Sasa tumsikilize mama yake Baraka, yeye anatuambia nini hasa, ni kipi ambacho kimemshinda mpaka anashindwa kumpeleka Baraka katika mazoezi ili aweze kuendelea kutimiza ndoto zake.
Bwana Yesu asifiwe. Watanzania wenzangu, Waislamu, salamu alaikum. Natutazama kwa wakati huu, mimi nilikuwa naomba nisaidie msaada kwamba mwanangu ni mwanafunzi, ni mwanangu wa kwanza, alikuwa ni mwanafunzi, ameanza kuruka sarakasi kwa shule ya msingi, akaenda mpaka sekondari. Sasa ni ngumu kumkataza mtoto ambaye kipaji kiko ndani ya damu yake, inakuwa haiwezekani. Imetokea bahati mbaya, akaja akadondoka uwanjani akaumia. Na mimi kama mama nilikuwa nimetendea kazi, nikaja nikauza, nilikuwa na pikipiki nimeuza, nilikuwa namwaga kuni hizi kuni poli 1,200,000, ni msingi umeniishia. Nilikuwa na vikoba, kwenye vikoba fedha nazo pia zimeniishia. Nilikuwa na vitu vyangu vidogo vidogo vya ndani pia nilikuwa navyo, vingine na pia nimeuza. Sasa kifedha kwa kweli nimeishiwa, kwa sababu huyu hawezi kukaa kwenye daladala, ni kwenye teksi au bajaji. Teksi kama teksi unaambiwa saa nyingine 50,000 kwenda 50,000 kurudi. Bajaji ni shilingi 40,000, 40 kwenda 40 kurudi, bado hajala. Na huyu mtoto madaktari wakaniambia kwamba inatakiwa ale mara tano, na chakula chake ni mayai, samaki, nyama, haya matembele na yani matunda kwa wingi. Yani usimpe machache, inabidi umpe kwa mengi ili akave ile misuli ili ipate nguvu kwa haraka. Unaona? Na mazoezini wakawa nilivyokuwa nikimpeleka wakanambia unajitahidi, anaendelea vizuri, ila sasa kwa mimi binafsi nikawa nimeishiwa fedha, kwa sababu ile bima ikawa imefanyaje, imeisha. Kwa sababu sasa gharama nigharamie gari, nigharamie malipo ya pale, hakika nakuwa siwezi.
Kwa pale hospitali ulikuwa unalipa shilingi ngapi?
Hapana, ni mara ya kwanza tulikuwa tunalipa, baadaye tukaja tukakata bima. Tulipokata bima ndio sasa nikawa sijui gharama yake ni shilingi ngapi, kwa sababu ilikuwa inaingizwa kwenye bima. Ila mara ya kwanza tulikuwa tunalipa, kumbukumbu sina kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi, mara unalipa huku mara unalipa huku, ila sasa kutofautisha eti physio bei gani huku bei gani.
Ina maana wewe kwa siku unapompeleka mtoto kupata matibabu unatakiwa uwe na shilingi ngapi za mfukoni? Ukijumlisha bajaji na matibabu.
Uwe na 200,000. Kwa sababu kama bajaji kipindi cha mvua huku haiji hazingi, inabidi uchukue taxi. Kumbuka kuna chakula, inabidi gari kwenda na kurudi, kuna madawa ya kununua, unaona.
Kwa 200,000 kwa maana na kwa wiki anatakiwa ende mara tatu, kwa wiki unatakiwa na 600,000.
Kwa wiki anatakiwa uwe na 600,000. Sasa mimi ni